Mstari hiyo wa 17, nao watatoa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazo mula.
Mm.
Kama unaona hii mlango ni upake hapo upande na hapo na pale juu. Unataka kusema Mungu hakuwa anajua wana wa Israeli awatofautishe na wana wa Misri, na yeye ndiye mwenye nguvu zote, na yeye ndiye aliwaumba.
Alikuwa Amen.
Alikuwa anawajua, lakini alikuwa anataka mtu mwenye atatii agizo lake na asikie sauti yake na aitii.
Mm.
Huyo ndiye alikuwa wa kuokolewa. Nataka tuendelee hapo, turuke hizo mistari zote, tuende mstari wa 12 na wa 13. Juu ya masaa hatuwezi soma sana, utaenda usome tu pole pole. Hiyo 12 mstari wa 12 na wa 13 turukize hapo. Niko pale 12. Na malaika wa Mungu usiku huo, malaika alikuwa akuje huko Misri, apitia huko kote akiruka. Ndio maana ilikuwa inaitwa the Passover. Juu malaika alikuwa akifika nyumba imepakwa rangi, ana pass over, akirukia juu, anaenda ile haijapakwa damu. Mstari wa 12, maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawaua wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu